Wananchi mkoani Tabora ambao nyumba zao zimekwisha wekewa alama ya kuvunjiwa ili kupisha ujenzi wa reli ya kisasa na miundombinu yake wameiomba Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kuleta timu ya wataalamu ili wawasaidie kutafsiri ramani katika hatua ambayo itasaidia kuondoa mvutano baina ya shirika la reli Tanzania TRL. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Pendo Salu.
Wakizungumza na kituo hiki, wananchi hao wameonyesha kutoridhika na hatua ya shirika la reli, hivyo kuiomba Wizara yenye dhamana ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kuingilia kati.
Sisi tunazijua zipo ramani za mipango miji, master plan zile ambazo ndio zinatupa uhalali wa sisi kukaa kule, lakini watu hawa walikuja na ramani tofauti kabisa ambazo hatujui zimetokea wapi, kwa sababu ni ramani ambazo ni nyeupe, hazina sahihi ya mtu yoyote, sio manispaa, sio wizara, sio kamishna, na wakilazimisha kwamba hiyo ndio ramani ambayo wao wanaifuata na kutuona sisi wavamizi.
Kama wanadai kwamba ni viwanja vyao, nani mwenye kiwanja? Ni mimi mwenye hati au yeye anayezungumza kwa hewa? Anazungumza kutoka hewani. Siamini kama railway ilikuwa inalipia hivi viwanja, kwa sababu huwezi kulipa, itakuwa double allocation maana yake kwenye manispaa. Sisi tunalipia, railway ilikuwa hailipii.
Kwa namwomba mtukufu Rais aiambie Wizara ya Ardhi watoe ramani ambayo imeshasajiliwa, na kwa sababu haya maeneo na imani yao katika master plan ya mji.
Mbali na sakata hili la kupisha miundombinu ya reli kuathiri maeneo kadha wa kadha ya mkoa wa Tabora, zikiwemo nyumba za ibada, taasisi mbalimbali, limewagusa maelfu ya wakazi wa mkoa huu na kuibua simanzi.
Nimefanya kazi zangu zote, nimeelekeza nguvu zangu zote kwenye hiyo nyumba. Saa hizi naambiwa mimi niondoke, na kwenda wapi na watoto wangu?
Mume wangu amefariki kaniacha hapa hapa, watoto wangu wamekufa na ukimwi, mpaka sasa hivi sina msaada wowote, kula kwangu shida, lakini nikasema kwamba hakulala hapo.
Wananchi hao wamefikia hatua ya kuhitaji msaada kutoka katika Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi baada ya kuwa na mvutano baina yao na shirika la reli kwa madai kwamba shirika la reli linatumia ramani ambayo inakinzana na ramani ya mipango miji, hivyo kuibua utata. Kutoka Tabora, Pendo Salu, Channel 10.